Kama ambavyo mwizi hawezi ingia hapa kanisani akijua kabisa kuna ulinzi, kuna usalama, inalindwa ndani, iko salama. Na ndivyo Mungu anavyolinda ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako. Uko salama. Hakuna kitu kitakuvamia, usiogope. Ulinzi wa Mungu ni mkubwa kwenye moyo wako, kwenye roho yako, kwenye maisha yako. Vile Mungu ameendesha maisha yetu mpaka hapa leo. Katika Isaya 9 na mstari wa 6, ni mrefu hivi, lakini nachukua kaneno kafupi. Yesu huyu aliyezaliwa, jina lake nimelishika sana hilo jina kulitafakari sana. Anaitwa mshauri wa ajabu. Jina la Yesu miongoni mwa majina yake yote, katika Isaya 9 mstari wa 6 kuna jina moja limeandikwa hapo, niliseme, anaitwa mshauri. Yesu ni mshauri wa ajabu. Na ni kweli Yesu akimshauri mtu, mtu akasikiliza ushauri wake, anafanikiwa, anafaulu katika mapito yake. Mshauri wa ajabu. Nikiwa katika maisha yangu binafsi, amenishauri sana Yesu. Nilikuwa najaribu kutunza sana masikio yangu kumsikiliza anaponishauri. Amenishauri mengi na nimekuwa mnyenyekevu wa kusikia ushauri wake na kuufanyia kazi, na nimeona faida sana ya matokeo unaposikiliza ushauri wake. Yeye ni mshauri wa ajabu. Atakushauri kufanya jambo ambalo mpaka unashangaa kwamba ni hivi, lakini ukikubali ushauri wake, matokeo yake ni mazuri sana. Huo ndio ujumbe wangu. Umsikilize Yesu kwa ushauri wake, usiende pa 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 pa. Vimbunga vinavyokuja, madharuba ya kila aina, mateso na raha na kila kitu kinapokuja, masikio yako yawe kumsikiliza yeye, yawe ya kumsikiliza yeye. Utasikia anakushauri, anakupa mwongozo, anakupa mwelekeo. Yeye ni mshauri wa ajabu. Isaya 9 mstari wa 6. Yesu Kristo aliyezaliwa ni mshauri wa ajabu. Na dunia yote, dunia yote, dunia yote, dunia yote, dunia yote, jamani, dunia yote inasema Yesu amezaliwa. Ndio ajabu yenyewe. Dunia yote, hata Warabuni, Maskati yenyewe pale wanajua Yesu amezaliwa. Kweli ni mambo ya ajabu. Na sasa ninadhani ameanza kuona sasa huduma yake imekamilika. Si muda mrefu atarudi kuchukua umma huu ambao umejiandaa kwa ajili yake. Dunia yote wanasema Yesu amezaliwa. Na ni kweli Yesu amezaliwa, lakini asizaliwe hewani tu. Mshauri wa ajabu. Msikilize anavyokushauri, msikilize tu, usifuatane na dhoruba za kidunia, majaribu ya dunia, fujo na kelele, ziende na ziende, lakini sikiliza ushauri wake anavyokushauri. Yeye anashauri kabisa, na ukimsikiliza na kushauri, ukifuata hapo tayari umefika huko unakotaka ufike.